Mziki, wengine wamepiga maji. Vipi mkiwa na kanyama kenu hapo?
Ah ah.
Ilikuwa ni Hamno.
Hapana, wachawi
Wachawi ni wengi.
Wachawi wengi.
Basi Jumamosi
Watalii hapa hapa.
Watalii hapa hapa.
Supu inalika hapa.
Hapa hapa.
Hapa.
Basi Jumamosi ijayo hamna shida.
Haina haro
Ya kwangu alikuwa ni hayo tu kuhusiana na hilo nani. Sare jamani. Tuna sare mpya. Tuna sare mpya hizi nyeusi, si ndio? Na kuna hizi nyeupe. Kuna watu hawana hizi nyeusi, si ndio? Basi wavae zile nyeupe, yani tuonekane kwamba Kibara Jogging. Tusije tu hivyo hivyo. Kama hauna hiyo nani, kuna zile zingine za rangi gani nani? Au zitaka potea kabisa.
Za blue.
Zile za blue.
Za blue si ndio mama mkurugenzi alipiga marufuku zote ziwe na majina, watu wanatembelea mtaani na zionekani.
Yaani tujitahidi kuwa na sare pale uwanjani. Swala la sare tujitahidi tuwe na sare yetu. Tujulikane kwamba sisi ni wana Kibara Jogging. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mwenyekiti mkono.
Naam.
Inakuwaje jezi kama hii imekuja kwa ajili ya kikundi na watu wamechanga hela zao, unakwenda kugawa kwenye mji wa mtu mdogo mdogo, utafikiri nani stakabadhi ya gara. Haya, nataka nipate hayo maelezo.
Mchezo.
Afya.
Mchezo.
Iko live nini? Maana nimeona huko
Nitaanza kuongelea jezi kabla sijaenda kuongelea kingine.
Malenga hana.
Jezi zilikuja pisi 36. Ndani ya pisi 36 ikaonekana kwenye uhitaji wa jezi kwa kila mmoja kwa andika saizi yake. Ikaonekana 4XL zimekuja nyingi, wakati 4XL zilikuwa zimeandikwa 6. 4XL zimekuja 16. Ikabidi 4XL muda amerudisha 4XL, lakini t-shirt zimeprintiwa. Nimeprint t-shirt 25. Baada ya kuprint t-shirt tulisema t-shirt zote zaprintiwa. Gharama za print tutachangia. Gharama za print hapa, logo ya mbele ni shilingi 2000. Logo ya nyuma ni 3000. Na logo ya nyuma imekujaje? Mkurugenzi alitoa ushauri kila t-shirt iwe na jina nyuma, ili tujue tukimkuta mtu wa t-shirt barabarani tujue ni t-shirt ya nani. Na ukionekana t-shirt, kwa sababu katiba yetu nasema t-shirt yako ikionekana na mtu ni shilingi 5000 ili katiba ifanye kazi. Kwa hivyo t-shirt zote tuliprint na tulitoa matangazo mapema kwenye group. Sasa nilimwambia mwazini wangu atumie na watu wa Kiswaswadu, lakini hakuwatumia watu wa Kiswaswadu. Sasa napendekeza kuna vitu vingine ambavyo vinatokea mimi vinaniuzi. Kwa mimi mambo yangu na siku zote naambia yamenyooka. Naomba mje kwa wingi tufanye uchaguzi. Tuna viongozi wanaofuata sheria. Kiongozi ambaye afuate sheria tunaomba atupishe. Kuna vitu vinafanyika ndani ya Kibara Jogging ambavyo havifai. Mimi hamna mtu anayenichangia hela ya vocha, lakini naamsha watu wote. Na mtu naamua kumwamsha kama kiongozi aje, kuna majukumu ya kufanya, anakuambia naamka nakuja fuaji. Inamaanisha nini? Leo tuliahidi kwamba Msusa anakabidhiwa hela yake. Lakini mtu kama huyu ambaye ni kiongozi amelala mpaka sasa hivi. Tulichanga hela ya watoto kununua viatu, baadaye mkurugenzi akachanga hela kununua watoto viatu. Hatujajua watoto wangapi wamenunua viatu na hiyo hela imetumika shilingi ngapi. Tulisema ile itakayobaki ita print nini? T-shirt. Baadaye tukaambiwa t-shirt wa print kwa gharama. Tumekubali print t-shirt kwa gharama. Tumeomba watu watoe waje. Jana toka juzi nimemwambia atume taarifa. Ilikuwa jana watu wote walete hela kwangu, mimi nipeleke hela t-shirt. T-shirt kwa daiwa 125,000 kuprint. Watu ambao wameshachukua t-shirt pale, t-shirt zimeshatoka 6 tu. Kwa hivyo ndio maana tulisema watu walete hela. Tukachukue t-shirt zije zigawiwe kwa pamoja. T-shirt ilikuwa takiwa nizigawe, tuje nazo hapa tuzigawe kwa pamoja. Lakini kutokana na mchanganuo huo ndio ilitokea basi. Sasa ikabidi sasa niwaambie watu, nilikuwa na mimi majukumu mengine. Mtu alikuwa anapiga mwenyekiti t-shirt anambia kama una